Surprise! Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana bwana. Naona hapo una Boxer 150 HD. Hongera sana. Unajua kuendesha pikipiki?
Nitajifunza.
Utajifunza. Kwanza jamani, namkabidhi mzee Mfaume ufunguo. Hongera sana mzee Mfaume.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana. Lakini unapoendesha pikipiki, pikipiki huwa zinagongwa. Kwa hiyo ukiwa unaendesha hakikisha umevaa reflector. Na hakikisha umevaa reflector. Reflector hii ili wasije wakakupush. Lakini cha tatu,
Sasa vaa kwa sababu utakaa pale.
kuna kingine nini?
Kuna havae helmet. Hii ya mwisho imeisha.
Sasa.
Jamani, haya ndio mambo ya kustaafu, anavishwa kabisa.
Leo helmet anakuvalisha katibu mkuu. Au sio? Niki bado zinaongezeka. Hongera sana, hongera sana.
Sasa ule bahasha mafuta.
Siwezi kusahau.
Geukia na kule wakuone. Hongera sana.
Sasa KM pia tumefikiri tumpe bahasha yenye mafuta na nauli ya kuweza kufikisha hii pikipiki popote anapotaka kuitumia.
Hongera. Ndio. Ndio. Asante sana. Hongera sana, naomba nikabidhi bahasha yenye mafuta. Asante sana.
Kwanza napenda kushukuru sana kwa ukarimu ambao mmenionyeshea idara ya sanaa na wafanyakazi wa Wizara ya Habari yote kwa jumla. Nashukuru sana, sikutegemea hili jambo kama lingetokea. Maana nimelala asubuhi nimepigiwa simu na bosi Lena ambaye njoo wizarani. Sikujua nini kinachoendelea. Lakini mambo niliyokuta hapa, nashukuru sana, Mungu akubariki. Mungu akuongezeni pale mlipotoa, akuzidisheni zaidi. Nashukuru sana kwa upendo wenu. Na imani sipo peke yangu. Hata nikitoka nje ya utumishi najua kabisa nina wenzangu. Niko nao pamoja katika shida na raha. Mimi ndugu zanguni nimefanya kazi katika wizara hii kwa muda mrefu tu. Nimeanza kazi 1986 Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Utumishi Magogoni kama msaidizi wa ofisi. Nimefanya kazi kwa miaka 39. Kwa hivyo mpaka kufika hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwema. Na imani kabisa na nyinyi wenzangu mliobakia katika utumishi wa umma mtafika kustafu kwa uwezo wa Mungu. Mungu ni mwema, Mungu anajali kila mtu. Ila cha msingi tufanye kazi kwa juhudi, uadilifu, upendo, mshikamano. Chuki katika kazi hazijengi. Kama kuna matatizo basi unaona viongozi unawaelezea, yanatatuliwa. Maisha duniani tunapita tu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana watumishi wenzangu kwa kunijali na kunithamini. Asanteni sana.